Yameanza kuwa ya ugavana. Ukiangalia matembezi yake ya ugavana, tutarejea baadaye. Hujambo tena na karibu kwenye kipindi hiki unachokienzi zaidi, Joto la Busia, tunapoongea na Mheshimiwa John Sakwa Bunyasi ambaye ni mbunge wa Nambale hapa, akiangazia mambo mengi tu. Na sasa nataka nibadili mkondo kidogo, maanake anasema mwanasiasa chakula chake ni siasa, kulala kwake ni siasa, na kila kitu, hata watoto wake ni siasa tu. Nataka niweze kujua kutoka kwa Mheshimiwa John Sakwa Bunyasi. Duru zinasema kwamba rais atakuwa na zuru eneo la magharibi. Uko tayari kumpokea rais?
Rais wa Jamhuri ni vyema tumpokee kama rais wa Jamhuri. Na hayo sina shuku mimi, lakini kidogo nina shuku na jinsi huo mpango umeanza kutekelezwa. Najua rais alikuwa na consultations na magavana wa magharibi. Sehemu zingine alikuwa na consultations na political leaders wa hiyo eneo na wabunge na magavana wote pamoja. Political leaders, of course, governors are also political leaders. Kwa mfano Ukambani alikuwa na Mheshimiwa Kalonzo. Nyanza alikuwa na Mheshimiwa Raila pamoja na magavana wa sehemu hiyo na wabunge. Western amekuwa na magovernors wa Western pamoja na wa Trans Nzoia. Lakini hajakaa na wabunge. Wabunge ni wabunge wa National Assembly. Tukisema MPs, nikisema wabunge I mean MPs kwa jumla, wa senator akiwa ndani, ama tuseme wabunge na waseneta, hajakaa na watu wake hawajakaa na sisi, na hapo ndio ninashuku kwamba lazima tupate nafasi ya kuconsult pamoja na magovernors wetu, sisi wabunge wa National Assembly na wa Senate pamoja na wa political leaders. Hapa Western our political leaders ni wawili ambao the senior ones ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Moses Wetangula can consult as a senator. So the one who is outside of Senate and National Assembly ni Musalia Mudavadi. When you are in Nyanza, you consult with Mheshimiwa Raila. When you are in Ukambani, you consulted with Mheshimiwa Kalonzo.
Kwa hivyo shida yenu ni gani pale mheshimiwa?
Shida yetu ni kwamba rais anapokuja anataka kuangalia hali ya maendeleo, hali ya miradi, na sisi pia tumwambie tuko hapa, tunataka kwenda huku. Yes, lazima akae na viongozi wa kisiasa. Yeye mwenyewe ni rais mwenyewe kwa kupitia wa kisiasa.
Kwa hivyo mnahisi kwamba kuna watu wanampumbaza rais ama rais amejitolea mwenyewe tu kuja kutembea kuona magharibi na kazi, kama ni siasa tu?
Tuseme rais kwa sababu huu ndio mwaka wake wa karibu mwaka wake wa mwisho, angependa kuona hali ya maendeleo tuseme nchi yake hii ya Kenya, nchi yote ya Kenya, na kila mahali anapoenda anazungumza na viongozi wa sehemu hiyo. Hawezi kuwa na time ya kutembea na aone tu say project manager zamani. Hiyo ndio kazi wengine wanafanya, lakini rais sasa ni kujua kwamba kwa yale mpango ya maendeleo ambayo ninayo magharibi inaendeleaje, what is the overall picture. Na akija sisi wa magharibi tungependa kumwambia kwamba yaliyoko si nyingi. Amechukua wakati wake mwingi kwenye sehemu zingine, huku ingawa amefanya kidogo kama mabarabara hapa na pale, lakini kwa jumla hatuna project za kiserikali hapa ni chache sana. Ndio naona gazetini tuliambiwa kwamba rais hapa Busia ataonyeshwa, ilikuwa nini? Si kuonyeshwa, tutaomba tuwe na road exchange hapa, barabara za kupitana hapa karibu Busia, na tuwe na barabara kupanua barabara kutoka Mundika kuingia Busia, na tuwe na mambo ya airstrip Nangina. Ile airstrip yetu ya Busia imenyakuliwa na watu ambao hivi majuzi tutawajua, kwa sababu kuna watu ambao wamepeleka mambo kotini, tujue ni nani ameuziwa shamba la airstrip ya Busia. Lakini mimi ningependekeza hivi, sisi Busia tunastahili kuwa na airport, ha? To be a national airport, regional airport, lakini sio airstrip ya kuweka tu grader ipite mara mbili alafu ndege zinapita. We need an airport with a good Airstrip, permanent airstrip na ujenzi fulani, ndio ndege zinaweza zikaja zinaleta watu kuja wakati wa magharibi sehemu hii na Eastern Uganda. Sisi ambao tunatumia hizi ndege zetu ambazo zinakuja mpaka Kisumu, kuna watu wengi sana mkitoka nje, wengi wanakuja upande wa Western. Najua Wanyanza pia wanakuja, kuna wale ambao wanatoka hata South Nyanza wanakuja kupitia Kisumu, but we carry traffic ambayo inaenda mpaka Uganda na sisi huku chini. Kwa hivyo sisi tulikuwa tumependekeza kwamba serikali ya gatuzi itafuta sehemu ya kujenga an airport. Sisi tuko kwenye eneo ambayo tunaweza kupanda mazao ya horticulture kwa mfano hapa chini kwetu hapa. We can do any of this horticulture, tuna good rainfall, good weather na so on and so forth. Na ikiwa hivyo tuwe na uwezo wa kuzisafirisha inavyotakikana kwenda Nairobi kwa urahisi. Na sasa ikiwa kwamba rais anakuja atakague miradi ni tunaomwonyesha ni ka airstrip kadogo, hiyo ni airstrip ambayo inaweza kufanywa hata na serikali, hata na CDF inaweza kutengeneza hiyo. Inaleta grader inaenda hizo 500 meters, ha? Inaenda hapa na juu na chini, you are finished. Hiyo si kitu ya kumuingiza rais, angatulifanyia vitu vingi. Kitu kikubwa ambayo amefanya Busia ni kujengea watu wa Bunyala daraja ya Sigiri, kwa sababu watu walikuwa wakifa sana across the Nzoia River. That was a major project. Na mabarabara, kuna barabara kazi ya serikali kuu imejenga, lakini sasa ni kitambo, hawezi kuja kuzizindua, na zile ambazo angalizindua kama ya kutoka Mungatsi kwenda Musikoma ambayo inajengwa haijamalizika, hawezi kuizindua. Miradi mingine ni kwa mfano TTIs. But hiyo sio kitu ya kusema tungoje rais aje tumuonyeshe. Akiwa na nafasi anapitia anaweza kuiangalia, ndio. Lakini alipokuwa sehemu zingine, tuseme ile sehemu alienda Kisumu County ilikuwa nini? Upanuzi wa Kisumu Airport. Lakini sasa miradi mingine ambayo ameleta kwa jirani wetu hawa ni mabilioni ambayo anakagua. Hapa hatuna chochote.
Pengine changamoto iko wapi pale? Nyinyi kama viongozi wa magharibi huwa mketi kuweza kusemezana kama viongozi kwa manufaa ya mwananchi, ama kila mtu anapita njia yake, bora rais ametangaza na kuja, mnakutana kule?
Haiwezi kuwa kwamba sisi kama viongozi tukutana rais tu uwanjani akiland tunaenda kumshake hand. Lazima tuwe tumekuwa na kusemezana na makubaliano. Ikiwa hivyo, kama hatakuwa na nafasi ya kukutana na viongozi, we can't show up for his function.
Kwa nini?
Sasa tutakuwa tutakuja kufanya nini? Kudance ama kufanya nini? Unajua rais akienda mahali kuna mpango, ha? Rais atafika hapa na ataenda atembelee hiki na kingine na kingine. Hivyo vitu ambavyo atatembelea lazima tusikizane kwamba ndio vya muhimu yeye kutembelea, na vile vitu ambavyo tutaomba serikali yake iendelee kuangalia kutusaidia, lazima tusikizane. Mimi naweza kusema yote ambayo inaambatana na Nambale, naweza kujua kidogo ya majirani, lakini sio kuzungumzia Teso South, sio kuzungumzia Butula. Ni lazima hawa viongozi wawe pamoja. Labda sisi kila mtu atakuwa na listi yake refu. Rais hawezi kuona hivyo vyote. Mkiwa pamoja, mnaviweka pamoja, mnakagua ni kipi ya umuhimu wa kwanza. Leo tunasema Busia kija, kitu cha muhimu kabisa ni kitu fulani, ni kitu fulani. Alafu akija ana 3-4 projects za kitaifa, za kiurais, projects of a presidential nature ambayo atarudi naambia watu wake, we want to do this in Busia.
Lakini si anakuja kuweka charter, the only university in Busia County.
Charter hiyo ni kama kurembisha kitu. Ni kwa nini? Charter inatolewa na waziri, kwa ofisi ya waziri ya elimu. Lakini as a way ya kuonyesha kwamba is working with the community, anaweza kupeana charter. Now president is, tena we already have the university. Alupe University ipo tuseme, and we have other colleges and so on ambazo have not been supported and built. Alupe University inaendelea. Charter ndio nataka, charter umuhimu wa charter ni kwamba itakuwa na allocation ya budget directly from the center. That's a decision that will be made in Nairobi. Anaweza kuja akapeana, that's okay. Na sasa hiyo hapeani pesa na hapeana karatasi ya charter. Hiyo ni signature tu ambayo nataka. Ndio baadaye pesa zinaweza zikaja. But in the meantime, Tuna vitu ambavyo tunataka.
Kama nini?
We want roads. Hapa tuko nyuma sana upande wa roads. Umeona hii barabara kutoka Busia kwenda Malaba imekuwa miaka mingapi?
Nyingi sana.
Yeah, ndio juzi tu nilipitia juzi wameconnect, isipokuwa kwenye Malaba kwenyewe karibu na hiyo railway lines. Lakini kuna problems, kwa mfano access ya kuingia Busia. Mipango ilikuwa inaonyesha kwamba tupate dual carriageway kutoka kwa daraja ya Sio River, ukicross kuingia hapo Mundika all the way into Busia, na uwe na complex ya parking ya trailers. Angekuja to do kuzindua hiyo, that would have been a very very important project. Tuna mipango kwamba hapa Busia kwamba barabara kuingia Uganda tuwe na uwezo wa kupitia Mulwanda, upande wa Samia, inaweza kupunguza traffic inayotokea upande wa south east Kisumu, zikija zingine zinaweza kuingilia hapo. Upande wa Uganda wameanza kujenga barabara, sijui imefikia wapi karibu na huo mto. Sisi hatujaanza kidogo, and we'll have a port of exit and so on. Ziwe Mulwanda isaidiane na Busia, isaidiane na Malaba. Parking trailers za Malaba, najua mnapita Malaba mara kwa mara, mimi napita Malaba very many times. Kuna wakati unaingia Malaba na uje mpaka Webuye, hata mbele ya Webuye magari imezingira barabara both sides, trailers, eh? Mnapitia tu katikati kidogo, extremely dangerous settings. We want upanuzi wa hiyo access ya Malaba and parking space pia iwe imejenga. I mentioned the importance of getting something like an airport, lakini kuna kitu kimoja tuache nimalizie, ni cha muhimu sana, maji. Kulikuwa na mipango ya maji aina mbili, si aina mbili, mipango miwili ya maji at the big scale, kwa scale kubwa. Moja ni maji kutoka Mount Elgon ambayo ingepitia kuingilia Teso North, hizo sehemu za Kakapel hapo juu kwa milima, na ambazo maji sasa inge what do you call it, ingekuwa distributed in the whole of Teso North down to Teso South and Nambale, upande wa northern part of Nambale, hiyo maji ingalitosha kwa sababu ya height ambayo ukitoka hizo highlands, hizo milima ya Teso North, na hiyo maji inatoka Mount Elgon. Na alikuwa tuna wafadhili, international donors, lakini sasa mipango, kuna kazi ambayo serikali inafaa ifanye. Ingalikuwa vizuri rais akija, mtu amwelezee tumefikia wapi, na rais ajicommit mbele ya watu.
Mbona unazungumza ni kama hujaalikwa?
Kama
Haujaalikwa katika ziara ya rais.
Hapana, ngoja ngoja, kualikwa sio muhimu. Mimi sitaki kwenda kunywa chai.
Unasema kwamba mtu amuelezee.
Ngoja ngoja, mimi ni msaksi. No, akija ataelezewa. Sasa hata kuwa mimi namuelezea. We are many leaders, eh? Wakisema I be the chairman of the Western Parliamentary Caucus, I can speak for everybody. Lakini nasema tu kwamba rais akija sasa Busia, mnamueleza nini Busia? Wana Busia wanamwambia nini? Watamwambia hapa tuna mradi wetu wa maji umefikia wapi? And that's billions of shillings. Akijicommit, we know it will open it up. The Southern Corridor, maji ambayo itatokana na dams kwa River Nzoia ambazo zitasupport Butula zikienda chini, Funyula na Budalangi yenyewe. Those are big projects ambayo county government haiwezi kufanya, haina pesa za kutosha kufanya. So ya muhimu, unisikize vizuri John, ya muhimu sio kuwa mbele ya rais na kupigwa picha. No. Najua sisi wanasiasa tunatamani kupigwa picha na wakubwa wetu na watu wengine tuonekane famous. But I'm talking about a serious engagement. Serious engagement ndio picha zikitoka, isiyo kwamba wajumbe na magavana wao everybody is smiling tu kwa rais. No. We must engage the president in substantive issues. Nobody has a monopoly on those. Lazima tuwe tumekaa pamoja. Governor wa Busia is our most senior politician as a governor, has to cause these meetings to occur. Na wenzake pia lazima wafanye hivyo.